Kabla sijakuletea taarifa hii kutoka Wizara ya Afya, ningependa pia nikukumbushe jambo ambalo alilizungumza Mheshimiwa Gwajima kanisani kwake, ambalo pengine liliibua mijadala pia, lakini pia lilileta mambo fulani ambayo wengine walijaribu kucomment na kumwelekeza Gwajima kwamba inabidi arudi shule kwa kile ambacho alikizungumza. Lakini kikubwa ni kwamba alijaribu kutengeneza somo kanisani kwake na akajaribu kuielezea chanjo ambayo Watanzania wanapaswa kuchanjwa. Akawa ametaja baadhi ya makundi ambayo ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuchunguza ama kufanya utafiti kuhusiana na chanjo ya COVID-19, kuna makundi ambayo yalitajwa ambao wana kama uhiari fulani wa kuchanjwa, lakini kuna kaulazima fulani ndani yake ambako hawawezi kukakwepa. Na baadhi ya makundi ambayo aliyataja Gwajima ni kwamba kundi la kwanza lilikuwa ni kundi la viongozi wa usalama kutoka Tanzania, manake tunazungumzia jeshi la polisi, lakini pia tunazungumzia wanajeshi, tunazungumzia idara mbalimbali kutoka majeshi yetu ya Tanzania. Sasa alijaribu kufafanua, lakini kikubwa ambacho alikizungumza ni kwamba uhiari huu wa kuchanjwa, alizungumza na waumini wake pamoja na Watanzania kwamba angependa iwe uhiari wa kutokuchanjwa. Yani maana yake mheshimiwa alisema chanjo ni hiari ya mtu. Unaweza ukajisikia kuchanjwa ama unaweza ukajisikia kutokuchanjwa. Lakini Gwajima alichokipendekeza ni kwamba uhiari ambao umewekwa kwenye chanjo ya COVID-19 uwe uhiari ambao basi Watanzania wawe na hiari kutokuchanjwa. Hicho ndicho alichokizungumza Gwajima.
Namba moja, unaposema waanzie vyombo vya dola, maana yake polisi wote wachanjwe, wanajeshi wote wachanjwe, usalama wa taifa wachanjwe, magereza wachanjwe, vyombo vyote vichanjwe. Wakati wewe huna hakika baada ya kuchanjwa hawa watakuwa nini baadaye, watageuka kuwa nini baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 2 watakuwa nini? Wakigeuka kuwa kitu ambacho hakipo, ina maana taifa halina mtu wa kulilinda. Taifa linabaki polisi wenye shida kama shida ipo, jeshi wenye shida kama shida ipo, usalama wa taifa wana shida wote kama shida ipo, magereza wanabaki wana tabu yote kama tabu ipo. Kama chanjo inasababisha kukosa akili au kuwa zezeta au kuwa msukula au kuwa zombi, wamekuwa zombi wale, maana yake taifa liko peupe. Hilo jambo mimi kwa hekima yangu kama Gwajima sitaruhusu mtu afanye hivyo hata siku moja. Mimi nasema mimi hicho kitu mimi sitakiruhusu. Na kuna nguvu ninayoitumikia ambayo itazuia hicho kitu. Umenisikia? Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu ambayo mimi nimepiga magoti kwayo. Hiyo nguvu ndiyo iliyonileta kwenye kizazi hiki kwa wakati huu na mwaka huu 2021. Iko nguvu imenileta hapo kwenye taifa hili la Tanzania. Hiyo nguvu iliyonileta na mimi mwenyewe, hatutaruhusu hawa vyombo vya dola wachanjwe wote bila kujua madhara ya chanjo haya yanaweza kuwafanya nini hawa vyombo vya dola, na wakashindwa kuilinda nchi, kulinda rasilimali zetu, kulinda watu wetu, kulinda taifa letu, na tukawa na taifa ambalo limegeuka kuwa demokrasia ya watu ambao hawana ulinzi. Yani limekuwa jamhuri ya watu ambao hawana ulinzi, hawana polisi, hawana usalama, hawana magereza, hawana jeshi. Jambo hilo kama Mungu aishivyo halitatokea katika uso wa nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu.
Tuliona comment ambazo watu walimjibu Gwajima, watu walimzonga sana Gwajima, lakini kikubwa ni kwamba imetoka taarifa kwa umma na kwa vyombo vya habari, na hii ni taarifa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kikubwa kabisa ambacho kimeandikwa kwenye taarifa hii ni kwamba uzinduzi wa utoaji wa chanjo dhidi ya uviko 19, alafu kwenye mabano wakaandika COVID-19, ambayo itakuwa tarehe 28 Julai 2021. Sasa mimi naomba nikusomee taarifa ambayo imetoka Wizara ya Afya ambayo inahusiana na masuala ya chanjo.
Na hii taarifa imetoka tarehe 26 Julai 2021 ambayo imetoka pale Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilijiunga na mpango wa COVAX Facility kwa ajili ya kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 tarehe 15 Juni 2021. Ikiwa ni takriban mwezi mmoja baada ya kujiunga na mpango huo, serikali imepokea shehena ya kwanza ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 siku ya tarehe 24 Julai 2021. Kiasi cha dozi 1,058,400 aina ya Janssen ambazo zimeingizwa na serikali ya Tanzania kupitia mpango wa COVAX Facility. Kufuatia chanjo hizo kupokelewa nchini, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kufanya uzinduzi wa zoezi la uchanjaji. Uzinduzi huo utafanyika Ikulu jijini Dar es Salaam tarehe 28 Julai 2021 saa 3 asubuhi, ambapo Mheshimiwa Rais atachanjwa. Baada ya uzinduzi huo, Wizara ya Afya itaendelea na taratibu zingine za usambazaji wa chanjo hiyo na kutoa utaratibu wa utoaji wa chanjo katika vituo vilivyoandaliwa katika mikoa yetu. Uzinduzi wa zoezi la uchanjaji unaweka historia kwa taifa letu katika kuendeleza mapambano dhidi ya uviko 19, ikiwa ni nyongeza mahususi ya afua zinginezo za chanjo ikiwemo unawaji mikono kwa maji safi tiririka na sabuni, uvaaji wa barakoa katika maeneo hatarishi, ufanyaji wa mazoezi na upataji wa lishe bora na matumizi ya tiba asili zilizosajiliwa na Baraza la Tiba Asili. Utoaji wa chanjo ni moja ya afua muhimu inayoaminika duniani kote katika kupambana na maradhi hususani ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa uviko 19. Hivyo Watanzania tutumie fursa hii muhimu. Baada ya uzinduzi wa zoezi hili, serikali inatarajia kuendelea kupokea chanjo dhidi ya uviko 19 ili kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wanachanjwa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa pongezi na shukurani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuonesha mfano na kuongoza njia katika zoezi hili muhimu. Wizara inatoa wito kwa viongozi wengine wote kuiga mfano huu na kuonesha njia kwa wananchi wote katika kupata huduma ya chanjo hii ya kujikinga na uviko 19 kwa hiari na bila malipo. Hapa chini hii taarifa ikaonyesha kwamba imetolewa na Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hii ndio taarifa iliyotufikia na tumeona tukufikishie pia mtazamaji wa Mwanza Digital. Tuendelee pia kuchukua tahadhari binafsi kwa kunawa mikono na maji safi tiririka na sabuni, lakini tuvae barakoa pale ambapo tunakuwa kwenye mikusanyiko, lakini pia tuepuke misongamano ambayo haina ulazima, na tukumbuke pia kutumia sanitizer maeneo mbalimbali. Pale unaposhika kitu kumbuka kupaka sanitizer. Yote kwa yote ni kuunga mkono pia juhudi za serikali ili tutokomeze hili janga la COVID-19. Hii ni Mwanza Digital, endelea kuifuatilia na updates zote ambazo zinahusiana na chanjo hii tutakuwa tunakuletea hapa. Usisahau kusubscribe na tuachie maoni yako hapo chini. Unazungumza nini? Una nini cha kuishauri serikali kuhusiana na chanjo hii ambayo inazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2021?